AM Online TV.
Mwenge wa Uhuru oye! Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, ndugu yangu Godfrey Eliakim Mnzava, karibu sana katika mradi wetu wa uhifadhi mazingira ambao tumeamua kuufanya kiuchumi. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge, kumekuwepo na tabia ya wananchi kuwa na desturi ya kukata miti kwa sababu pengine wanaona miti hiyo haina manufaa kwao, lakini miti hii ambayo inakwenda kupandwa hapa na ambayo imekwisha kupandwa ni miti ya mikarafuu, na ni miti ambayo tumeamua pia kugawa kwa wakulima karibu wote bure. Kwa hiyo miti hii ikienda kupandwa, wakulima wale watakuwa hawawezi kuikata kwa sababu ni miti ambayo itakayo inawapatia fedha. Kwa kadirio la chini, mti huu baada ya miaka 5, mmoja wa karafuu, mti mmoja wa karafuu unaweza kuwa unatupatia shilingi milioni 1, na hapa tumepanda miche 250. Kwa hiyo Mungu akijalia, baada ya miaka 15 shule hii itakuwa ina kipato cha milioni 250 kutokana na miche hii. Hali hii itasaidia shule kujiendesha, lakini itasaidia shule kuweza pia kuweza kuwa inatoa chakula cha mchana shuleni bila kuweza kuwa kuna kizana na wazazi. Itakuwa shule inaweza kutoa lishe bora, kila kitu ikajihudumia wenyewe.
Katika programu hizo, Ofisi ya Makamu wa Rais imeendelea kuelekeza very serious na categorically kabisa, katika kila mwaka wa fedha, kila halmashauri ipande miti milioni 1.5. Katika kutekeleza hilo, naweza nikajiwekea programu mbalimbali za kuhakikisha kwamba tunaendelea kupanda miti kadri tuwezavyo, lakini sio kuipanda tu miti. Miti ipandwe, lakini pia itunzwe ili ikue, na ikishakuwa ndio utapata ile tija iliyokusudiwa ya kurudisha uoto wa asili. Katika maeneo mengi watu wanapanda miti, lakini wakishamaliza kupanda miti wameishia hapo, hawaitunzi kuhakikisha kwamba inakuwa ili kuleta ile tija iliyokusudiwa. Kwa hiyo tujiwekee programu ya kuhakikisha kila miti ambayo tunaipanda tunahakikisha kwamba inatunzwa na kukua, ndio lengo litakuwa limefikiwa. Mwenge wa Uhuru oye!
AM Online TV.